Tusikilizane sasa. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, kama jina lake lilivyo, huyu alikuwa ni kutoka Ufarsi. Farsi kwa leo ni nchi ya Iran, na inasemekana huyu alikuwa katika mji wa Asbahan. Kwa hiyo fikiri wewe, Farsi juu kule Sham, Iran, upite Irani uje zako Iraki, uitafute zako Syria, uje zako Jordani, Lebanoni, wapi ndio itafute Madina. Sasa tumeelewana eh? Kwa hivyo huyu alikuwa katika mji wa Asbahan katika kitongoji cha Jian. Salman al-Farisi, baba yake alikuwa ni shekhe wa huo mji wao, wa kijiji chao, alikuwa mwenye kuheshimika sana. Hapachinjwi mpaka atoe idhini, hapavunjwi kijiti cha mji mpaka atoe idhini. Alikuwa ni highly respected man, mtu mwenye kuheshimiwa kweli kweli. Huyo ndo nani huyo? Salmanu al-Farisi, babake. Na watu wa mji huo na karibu eneo zima hilo, wakati wa ibada yao walikuwa wanaabudu mioto. Kwa hivyo ina maana hawa ni wale tunaoita majusi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hawa walikuwa ni majusi wanaabudu moto. Kwa hivyo hiyo ndiyo dini ambayo Salmanu al-Farisi amekuwa akiiona wazazi wake wakipractice. Na baba mtu kwa bahati mbaya sana alimpenda sana mwanawe Salman. Kwa hivyo akawa anamdhibiti ili asije akatoka kwenye dini za babu zake, za baba zake na mama zake na kadhalika. Kwa hivyo ikawa anamchunga kweli kweli. Siku hiyo ikatokea sasa, baba mtu anamtuma mwanawe, ya Salman, una Salman, nikutume uende pahala. Akamwambia tafadhal. Baba mtu anamtuma mwanawe Salman Farsi, nenda pahala fulani ukafanye kitu fulani. Salman Farsi akaona itakuwa hii ndio fursa huko ninapokwenda, lakini bora mzee aliyemtuma afanye subra tu. Kwa hivyo akatuma yule ende pahala ambapo kaelekezwa. Falamma kana fi tariq walam yasil ila almakan, wakati yuko njiani na kabla hajafika pale pahala, fasamia sautan, akasikia sauti, wallati ajzaba, sauti ambazo zilimvutia. Fattajaha ila baitin fihi nnas, akaelekea Salman al-Farsi kwenye nyumba ile ambayo ndani yake mlikuwa na watu, yusalluna, wanasali. Kumbe zile sauti zilikuwa ni sauti za watu wamo kanisani wanaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasame madhambi yao na kadhalika. Kwa hivyo na yeye tumtaje Salman al-Farsi, akasogea mpaka karibu na lile kanisa, lakini hawa Makureshi, hawa makafiri, hawa mushirikina, walipomwona wakamkaribisha. Kwa hivyo ikawa na yeye anaangalia ibada ile ya Kikristo, nyimbo zile, kwaya na mapiano ya wakati huo, zogo lao na nini, akaangalia moyoni mwake akasema, fahadha dinu ashrafu min dinina, dini hii ni takatifu zaidi, ni a'dham min dinina, ni bora zaidi kuliko dini yetu, na mimi nikipata nafasi nitaingia kwenye dini hii. Tukumbuke kwamba wakati huo Kijana wetu bado mdogo, katika miaka 10 na 14, 15, 16. Kwa hivyo ameweka nia sasa kwamba akipata nafasi basi avumilie aingie. Kwa hivyo Salman al-Farisi subhanallah akaazimia kwamba ataungana na dini hii mpya. Akasema dini hii ni bora zaidi kuliko dini ya baba zangu kule tulioizoea. Kwa hivyo yule bwana akarudi kwao kwa babake baada ya jua kuzama, kachelewa kweli. Baba mtu ana hofu mwanawe yuko wapi. Tumeelewana eh? Aliporudi waqassa ala walidihi alqissa, akamsimulia mzazi wake kile kisa kwamba kile alichokiona, na mwisho akacomment kwamba ya walidi hadha dini huwa afdal wa atyabu min dinina, dini hii bora ni nzuri tena ni bora zaidi kuliko dini yetu. Basi babake faasabahu khawfun shadid, ikamkumba hofu kubwa kwamba sasa mwanawe anapotea. Kisa hiki jamani, tuko kwenye kile inna kathiran min alhabari, tumeelewana eh? Kwa sababu babake alikuwa na yeye ni kasisi wa hiyo dini yao ya Majusi ya kuabudu moto. Kwa hivyo alipoambiwa kwamba kuna dini ya Kikristo, baba mtu kastuka, na kwa kweli ili awe salama akamfunga mwanawe minyororo. Salman al-Farisi kafungwa. Tutakuja kukuta mwisho wa kisa, sahaba wetu huyu anaitwa ni albahithu anil haqi, ni mtu ambaye anatafuta haki. Kwa hivyo akafungwa minyororo ili asitoke tena ndani ya nyumba ile. Tumeelewana jamani? Lakini Salman al-Farisi ndani mle mna mtumishi wake mmoja, mtumishi wa ndani mle akampa kibarua kupeleka kule kanisani, kwa sababu kule wale aliwauliza min aina asli hadha din, asili ya dini hii ni wapi? Faqalu lahu min Sham, dini hii inatoka Sham, maeneo ya Damascus. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Salman al-Farisi akaika azma kwamba akawapelekea barua wale wa Kristo kwamba kama kutakuwa na msafara unaelekea huko Sham, basi naomba mnipe taarifa na mimi niwemo. Siku zikapita, wale jamaa wakaja akampa mjumbe kwamba tayari bwana, msafara siku kadhaa unaondoka, unaelekea zao Sham. Hiyo ndio siku ile bwana akakata minyororo kwa kutumia yule msaidizi wa ndani, mrafiki yake mle, akakata minyororo akaenda akakimbilia msafara ule, akaingia zake Sham. Tumeelewana eh? Falamma wasala ila Sham, alipofika pale Sham, fawajada kanaisa, akakuta makanisa sio moja, lakini akaenda kwenye kanisa hilo ambalo lilikuwa ni kubwa. Alipofika akajitambulisha kwa yule askofu, anamuuliza min aina anta, wewe umetokea wapi? Akamwambia ana min Asbahan, natoka kwenye mji wa Asbahan, fi qaryat Jayan, katika kijiji cha Jian. Kilichokuleta? Anasema nipokuwa kule nilikuta kanisa nikaingia, nimevutika dini yenu, kwa hivyo naomba kuungana nanyi katika kanisa lenu hili. Askofu kumuona yule kijana na hamu yake akamwambia basi karibu, nimekukaribisha na njoo sasa utakuwa mhudumu wangu. Tumefahamiana eh? Atakuwa ni khadim lil asqaf au lil asaqif, kwa yule askofu yule. Sasa yule bwana ndo akawa naye, akawa anayaona mengi haya ambayo wanaotoka kwenye Ukristo wanayasema kwamba yapo kanisani. Huyu bwana ndo shahidi wetu, tumesema ameyaona yote. Tumeelewana eh? Kwanza kujidai kwamba hawataki wanawake si kweli, wengi wanaruka, wanaruka kidogo. Tumeelewana? Lakini hii inna kathiran min alhabari la yakuluna amwala nnasi bilbatili. Huyu bwana Salman al-Farisi akashuhudia huyu bosi wake anahimiza watu watoe sadaka.
Toweni sadaka kwa ajili ya Bwana. Tumeelewana? Kwa hivyo wale Wakristo kila Jumapili karibu wanatoa sadaka nyingi sana. Hii aya hii utazania ilikuwa inampiga huyu askofu huyu. Walladhina yaknizuna dhahaba, tutakuja kuona baadaye. Tumeelewana? Kwa hivyo huyu kumbe sadaka ile aliyokuwa anapewa hagawi kwa wale, kwa sababu sadaka zinatolewa kwa ajili ya wanyonge wenye shida, au sivyo? Ikawa hazipeleki, yule bwana analimbikiza, amezificha ndani ya kanisa sehemu fulani, ikawa mali zinajaa. Bahati mbaya, kullu nafsin dhaiqatul maut, kila mtu ataonja umauti. Kwa hivyo askofu wetu huyu ikafika pahala akaumwa akafariki. Huyu Salman al-Farisi akaidai kama kahuzunika kidogo, lakini mwisho ikabidi amripue bosi wake, akamwambia inna rajulakum hadha kana rajulu su, hakika ya mtu wenu huyu alikuwa ni mtu mbaya. Nyie mnajua, hatujui. Huyu sadaka mlizokuwa mnatoa alikuwa hazigawi kwa wanaohusika, badala yake alikuwa anazilimbikiza, amezijaza katika chumba fulani katika kanisa. Katuonyeshe. Wale wakatoka wakaingia katika hicho chumba, wakakuta amejaza, kuna aidha mabero saba ama mapipa saba au sijui maroba saba, lakini kuna vyombo saba vimejaa dhahabu na fedha zile ambazo alikuwa anakusanya. Tumeelewana eh? Ndio maana aya inasema inna kathiran min alahbari waruhubani, hakika ya wengi miongoni mwa maaskofu pamoja na watawa hawa kazi yao la yakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa uchafu, kwa ubatili. Tumeelewana? Alipowaonyesha wale, da, kwa kweli wakastuka, hali ndio hivi kumbe. Basi yule mtu ameshafariki, wakaweka resolution, maazimio kwamba wallahi la nudfinuhu, hatumziki huyu. Kumbe ndo uovu aliokuwa anatufanyia huyu, kumbe ndo ushenzi aliokuwa anatufanyia. Basi inasemekana adhabu yake, fasallabuhu, wakamsulubu. Tumeelewana eh? Waramauhu bilhijara, na wakampiga mawe maiti, lakini wameipiga mawe kwa hasira zao, wakamwacha hapo hapo, ndege wamekula, lakini hiyo ndo adhabu lompa. Tumeelewana? Sasa alau ingekuwa kwa huyu mmoja, kwa sababu baadaye akachaguliwa mwingine kuongoza lile kanisa. Salman al-Farisi anasema naam, huyu kidogo alikuwa afadhali, lakini bado na yeye vile vile alikuwa anabana, na vile vile mambo mengine alikuwa anafanyika kama kawaida. Tumeelewana jamani? Huyu anazidi kujifunza. Hivyo ndivyo walivyo hawa. Huyu aliyeteuliwa akagonjwa, tumeelewana, akawa anaumwa. Sasa Salman al-Farisi anamuuliza, baba yangu, wewe unaelekea kwa Mwenyezi Mungu, nani ambaye unahisi mimi nikienda kwake nitajifunza kama nilikuwa najifunza kwako wewe? Akamwambia, tadhhabu ila rajulin fi Mawsil tajiduhu atyaba nnas, nenda kamtafute mtu yuko katika mji wa Mosul pala fulani, huyo ni mtu mzuri sana, utajifunza juu ya hii dini. Yule bwana akafariki, huyu naye akatoka Salman al-Farisi akafunga safari kuelekea mji wa Mosul. Na mji wa Mosul kwa leo upo ndani ya Iraq, katika miji mikubwa minne ya Iraq ni Baghdad, Basra, Kufa na huu mji wa Mosul. Tumeelewana eh? Akafika. Alipofika, fabadaa an yandhura ila alkanisa, akatafuta kanisa, fawajada, akalikuta. Akenda kujisalimisha kwa kasisi, kwa askofu. Anasema fawajadtuhu akhyara nnasi, nikamkuta ni mtu mzuri, lakini anasema na yale yote yapo, sadaka wanakusanya lakini hazifiki. Yule bwana anakusanya data. Tumeelewana jamani?
Halafu akaja akafanya comparison, akaja kulinganisha. Baadaye akaja kulinganisha. Kwa hivyo akakaa pale, akakaa Mosul pale, lakini akakuta mambo ndio yale yale. Na huyu bwana naye akaumwa, akamwambia nielekee wapi? Wewe unaondoka. Akaambia nenda katika mji wa Naswibin. Tumeelewana eh? Utamkuta mtu huko, utajifunza kwake. Akaenda Naswibin, akakutana na huyo mtu, naye vile vile akakaa naye, akakuta yale yote yale yale, sadaka zinaliwa na watu wanapiga kuni, wanapiga miti vile vile. Si tunaelewana? Kwa hivyo si kweli kwamba wale wanakuwa ni watawa, hawawezi. Ile jambo la maumbile, tumeelewana eh? Huyu naye akaumwa, baba yangu unaondoka, nielekee wapi? Akaambia nenda katika mji wa Amuria. Amuria chini kidogo, kama unaelekea zako katika bara Arabu. Akatoka katika mji wa Amuria akakutana pale na askofu mwingine, akajisalimisha, akawa ni mchungaji wake. Huyu sasa naye alipokuwa anafariki, alipomuuliza nielekee wapi, akaambia sikiliza, kwa sababu kamsimulia moto alimotoka mle. Akamwambia kote unapokwenda utadanganywa, huwezi ukamkuta aina ya mtu ambaye wewe unamtafuta, ila nakupa habari njema kwamba hivi karibuni inshallah karibu atadhihiri mtume katika bara Arabu, na mtume huyo anatokana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Sifa zake kwanza, huko maeneo yalipo, ukikaribia kuingia katika mji huo utakuta kuna milima meusi na utakuta miti ya mitende, ujue ndio unakaribia katika mji wake mtume huyo. Tumeelewana eh? Lakini jengine, huyu hali sadaka, huyu hidaya au hadia anapokea na anakula. Lakini jengine, ana muhuri kwenye mgongo wake wa khatamun nubuwa. Huyu ni askofu, anampa bishara Salman al-Farisi juu ya kutarajiwa kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya yamo ndani ya vitabu vyao. Tumeelewana eh? Tuendelee na kisa jamani, wacha tumalize kisa. Kwa hivyo Salman al-Farisi yule bwana alipofariki, akafanya utafiti, akagundua kuna msafara unaelekea huko bara Arabu kwa sasa. Akawaomba, jamani, na mimi nichukueni. Akawalipa, alikuwa na vijing'ombe vyake na vijibuzi, akawapa wale, wakamchukua kwenye msafara. Kumbe majambazi yale wakamuuza njiani. Tumeelewana eh? Wakamuuza kwa Myahudi mmoja. Myahudi yule kapata mtumwa, akatoka naye sasa katika huo msafara, wanaelekea zao bara Arabu. Yule Myahudi hakufika mbali, akakutana na ibni ammi wake, naye akamuuza yule mtoto Salman al-Farisi. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo kishapita sijui mikono mingapi. Huyu ndo albahithu anil haqi, mtu mwenye kutafuta haki. Tumeelewana? Huyu aliyemnunua sasa alikuwa ni Myahudi kutoka kabila la Banu Quraiza, na huyu alikuwa ni katika hayo makabila alikuwepo Madina mjini. Tumeelewana eh? Kwa hiyo akamchukua. Walipokuwa wanakaribia katika mji wa Madina, Salmanul Farisi radhiallahu ta'ala anhu akaona zile ishara alizoambiwa kule. Nakumbuka eh? Akaanza kukuta milima meusi, akaanza kuona miti ya mitende, akasema naam, sasa mambo yanaanza kunyoka, nikakutana na huyo annabii ambaye atakuwa ndio mtume wa haki. Yule bwana akamchukua mpaka Yathrib. Yathrib ndo Madina. Tumeelewana jamani, hili jina kongwe la Madina, Yathrib. Akafika basi akawa anamtumia kama ni mtumwa wake, anafanya naye kazi, anamfanyisha kazi. Siku moja wapo katika mashamba ya mitende, Salman al-Farisi yuko juu, katika kuwatengeneza makole yale vizuri na kukatakata majani na kadhalika. Mara akaja mtu kwa huyu bosi wake huyu. Alipokuja akaja na taarifa, tumeelewana eh? Anasema ole wao Banu Qaila, wailahum Banu Qaila. Banu Qaila ilikuwa ni jina lililokuwa linatumika kwa pamoja Aus na Khazraj. Ukitaka kuwaita Aus na Khazraj kwa pamoja walikuwa wanaitwa Banu Qaila. Tumeelewana eh? Kwa hivyo huyu mtu analeta taarifa ya umbea kwamba Banu Qaila ole wao. Tukumbuke kwamba hawa ni Mayahudi hawa. Haya, kuna nini? Anaambia kwamba faqad ijtama'u al'ani fi Quba, hivi sasa wote wamekusanyika katika mji wa Quba. Yantadhiruna birajulin, wanamsubiri kuna mtu yuqaddim min Makka, anakuja kutoka Makka. Yazamu annahu nabiyullah, anadai mtu huyo kwamba eti ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja jamani? Kwa hivyo wajinga sana hawa Banu Qaila, waitwa wanamsubiri mtu anadai utume. Yule kule juu kusikia, umeona shauku yake aliyokuwa nayo kukutana mtume, si ndio? Basi yule bwana kusikia kule bado kidogo aporomoke anguke kwa ile raha na jazba aliyokuwa nayo, akateremka chini, akaja kumuuliza yule mjumbe yule aliyokuja pale, madha qulta an hadha rajul min Makka, umesema nini wewe kuhusu huyu mtu anakuja kutoka Maka? Basi bwana wake yule falakamahu lakmatan shadida, alimpiga kofi moja nzuri sana. Malaka bihadha, yanakuhusu nini wewe haya? Idhhabu ila amalika, nenda kazini kwako. Yule bwana akarudi zake juu, anaendelea kazi yake, lakini shauku imemjaa sasa ili ya kutaka kukutana na huyo rajulun yazamu annahu nabii. Tumeelewana jamani? Tunataka tuone huku tumeambiwa wanakula sadaka, si ndio? Wanakula na wanalimbikiza mali, tutakapokuja kuona kwenye tafsiri. Je, huyu nabii huyu naye vipi? Lakini kule alikushaambiwa kwamba huyu hali sadaka, hawa huku zile sadaka ndio walikuwa wanapiga na nyingine wanalimbikiza tu. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika, alifikia katika mji wa Quba. Sahaba wetu Salman Farisi akakusanya tende, akatoroka kwa bosi wake huyu usiku usiku, akapenya akaja zake mpaka Quba, akaomba ruhusa, akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika anamwambia, hajamjua kama Mtume, anamjua yeye lakini sasa hajathibitisha. Anaambia, nimepata habari kwamba we ni mtu mkubwa, una wafuasi wengi, kwa hivyo mimi nimesaidia chochote, tende hii nimeleta kwako kama sadaka. Tumeelewana eh? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna la naqulu sadaqa, sisi hatuli sadaka. Akaambia wape hao maswahaba zangu, akawapa maswahaba wakala, akatia tiki kwamba hii namba 2. Tumeelewana eh? Basi akaondoka. Siku nyingine akaona sasa huyu amekataa sadaka, leo nitampelekea hidaya sasa. Tumeelewana eh? Nitampelekea zawadi. Akakusanya tena tende, akafika zake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia basi siku ile ulisema kwamba huli sadaka, leo nimekuletea hidaya hii zawadi. Basi anasema faakala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa a'tahu li ba'dhi ashabihi wa akalu ma'ahu. Kwa hivyo Mtume akala na akawapa baadhi ya masahaba zake na wao wakala. Akatia tiki hii namba 3. Tumeelewana eh? Kwamba huyu kweli ndiye mtume ambaye biliwa na kwamba huyu ndio mtu wa kufuatwa kuliko wale tuliopishana nao kule. Sasa anatafuta alama moja iliyobakia. Alama gani? Muhuri. Basi anasema siku moja akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Baqi akiwa anazika baadhi ya masahaba zake au baadhi ya mmoja wa masahaba zake, kama alikuwa na watu, lakini akamsogelea akakaa karibu yake. Sasa unajua vivazi vya zamani havikutulia, ikawa huyu kashughulika anachungulia ule mgongo ule.
Faarafa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajua kwamba huyu anakitaka nini. Tumeelewana eh? Kwa hivyo akamfungulia ile nguo aliyovaa kama kanzu kama nini, akamfungulia yule, akaona ule muhuri khatamun nubuwa, muhuri wa kwamba yeye ni mtume wa mwisho. Tumeelewana eh? Basi hapo fabadaa yabki, Salman al-Farisi akaanza kulia, amelia kilio kikubwa sana, akenda akamkumbatia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwacha, alipolia mwisho akamwambia, naam, hebu nipe habari zako. Akampa visa vyote tangu kule kwa babake mpaka kwenye ile kanisa, mpaka akaingia Sham, wakaingia katika mji ule wa mwanzo wa Mosul, wakaingia Nasibin, mpaka akafika Amuria, yale alomkuta njiani kuuzwa na kununuliwa, mpaka akaingia Madina, akakutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume akampatia kwamba anta albahithu anil haqi, wewe ni mtu ambaye ulikuwa unatafuta haki. Shahidi nini kwenye kisa chetu hiki? Tumekimaliza kwa sababu tusingeweza kukiachia katikati, lakini tumeona kwamba inna kathiran min alahbari waruhbani la yakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa ubatili, kama ambavyo tumeona yule wa mwanzo kabisa pale. Tumeelewana eh? Wayasudduna an sabilillah, na wanaozuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu. Wallazina yaknizuna dhahaba walfidda, akiwemo yule bosi yule wa kanisa lile la Sham. Walladhina yaknizuna dhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi, na wale wenye kulimbikiza dhahabu na fedha au mali yoyote ile, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na hawaitoi mali ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum biadhabin alim, imetumika bishara kwa adhabu. Tumeelewana eh? Basi wabashirie watu wao habari mbaya, biadhabin alim, juu ya adhabu kali iumizayo. Jamani, na haya si kwa maaskofu. Hata Sheikh Abdullah Saleh Farsi ametafsiri kwamba hii si kwa maaskofu tu, hata kwa masharifu. Kasema hivyo hivyo, masharifu kama watakuwa watoto wa nani wa nani, wote aya hii inawachukua. Ukilimbikiza mali na huitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi ole wako, adhabu kali na kungojea. Kwa hiyo mpaka katika zama zetu hizi wapo watu ambao wanalimbikiza mali na hawaitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Raha yake ni kukaa kuja kuhesabu zile account, akaunti gani iko kiasi gani, akaunti gani iko kiasi gani. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo huu si mwenendo mzuri, na tunajua kwamba wako businessmen ambao wamelimbikiza mali nyingi sana. Kwa hivyo katika aya ambazo zinatumika ku criticize, kukosoa mienendo mibaya ya watu wa bakhili ni aya hii, kwa sababu ukilimbikiza mali eti unaiangalia tu, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuleta mtihani kwako. Inaweza ikaungua, inawezekana ikaibiwa, inawezekana ikazama baharini. Hali mradi kama huitoi, Mungu anachukua haki iliyokuwa si ya kwako. Tunaelewana jamani? Wallazina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale wanaolimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawaitoi kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, basi fabashirhum biadhabin alim, wabashirie wao adhabu kali umizayo. Na katika mfano mzuri uliotajwa kwenye Qurani, inna Qaruna kana min qaumi Musa, Qaruna huyu alikuwa katika watu miongoni mwa watu wa Nabii Musa alayhi salam. Wa atainahu min alkunuzi, Mwenyezi Mungu anamsifu kwamba tulimpa mali. Unaona kunuzi hiyo, yaknizuna kunuzi, anasema tulimpa kunuzi, mahazina ambayo mafunguo yake basi vijana mabarobaro hawawezi kuziinua, hawawezi kuziinua kutokana na wingi wake na uzito wake. Lakini Qarun ikawa hii mali ameilimbikiza tu, wala yunfiquhu fi sabilillah, haitoi tena, badala yake akawa anafanya kibri eh?
Anaambia watu innama utituhu ala ilmin indi, hii nimepewa bwana kutokana na elimu yangu niliokuwa nayo, sio bure bure, mbona nyie hamna? Anatoka kwa watu wake, amevaa vizuri, amependeza, anajidai kweli kweli. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tukamzamisha yeye na mali yake vyote chini. Tumeelewana jamani? Visa vyote hivi kuonyesha kwamba walladhina yaknizuna dhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum biadhabin alim. Hayo mamali yao, mali zao hizo, dhahabu kama shaba wameweka, kama fedha, kama nini, hiyo mali yao hiyo, yauma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum lianfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Hiyo mali yao hiyo waliokusanya hapa duniani, huko akhera itakuwa ni sehemu ya adhabu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, siku ambayo ile mali yao mafedha yale na madhahabu yatakapochomwa kule kwenye moto wa jahannam kule. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, ile mali yao siku itakapochomwa au itakapotiwa moto kule katika moto wa jahannam, yakishachomeka yale yamekuwa mekundu, kama yamekuwa kama shepu ya vidani kama ya nini, basi fatukwa biha. Sasa wao kwa ile ile mali yao fatukwa biha, watachomwa sasa nini? Jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, sawa sawa, watachomwa wao kwa ile mali yao iliyochomwa moto. Fatukwa, Warabu pasi hii wanaita mikwa, tumeelewana eh? Pasi ni mikwa. Kwa hivyo na hawa nao watapigwa pasi kwa ile mali yao ile. Fatukwa, watachomwa kwa sababu pasi inachoma pale. Kwa hivyo yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, siku ambayo ile mali yao itaunguzwa kule katika moto wa jahannam. Fatukwa biha, na watachoma kwa hiyo mali yao iliyotiwa moto. Sijui umeelewa tafsiri hapo? Na watachoma kwa ile fatukwa biha, dhamiri hii inarudi kwa ile mali yao iliyounguzwa kule kwenye moto wa jahannam. Fatukwa biha jibahu, na watatiwa moto, watachoma sasa katika mapaji yao ya uso. Wajibahuhum, fatukwa biha jibahum wajunubuhum, na mbavu zao, mambavuni mwao, lakini vile vile wadhuhuruhum, pamoja na migongo yao. Kisha waambiwe hadha ma kanastum lianfusikum, haya ndiyo yale ambayo mlilimbikiza kwa ajili ya nafsi zenu. Hadha ma kanastum lianfusikum, haya ndiyo yale nafsi zenu ililimbikiza. Fadhuqu ma kuntum taknizun, sasa onjeni kile ambacho mlikuwa mnalimbikiza. Nadhani tumeelewana jamani. Inna iddata shuhuri, sawa sawa. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqallahu al-azim.